Sitatabiri vita, nitatabiri amani, na amani itawezekana na itakuwa nchi ya Kenya, na watu wote wameona amani katika nchi ya Kenya kwa maombi ambayo tunaomba Mungu wa mbinguni.
Unachukua mpaka watu nyamawapanga, unaenda kunasimamia kwa kwako.
Mungu anashuka na kuleta amani
Hiyo ni mzuri, unaenda kwa tena.
na kuleta maendeleo.
Eko we, hebu niwakishie taa.
Kutawala.
Niwakishie taa yako.
Mungu anashuka na kutukumbuka. Mungu anashuka na kukumbuka nchi ya Kenya. Mungu anashuka na nchi ya Kenya kubadilike mbele zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji mdogo.
Bwana asifiwe. Najua
Mjomba. Wewe mjomba.
tusinung'unike sana, tuishi kwa neema ya Mungu.
Kwako tena sina huku nje.
Mchungaji.
Ninajua Yesu anaenda kutawala maisha yako.
Hey.
Ninajua Yesu anaenda kubariki maisha yako.
Leo nimepata kupata mchungaji upcoming priest.
Ninajua Yesu anaenda kuponya maisha yako. Ninajua Yesu.
And up
Ninajua Yesu Ninajua Yesu ni mwaminifu katika maisha yako, ni mwaminifu.
the crowd.
Kila chochote unachoomba itawezekana kwa neema ya Mungu, itawezekana kwa neema ya Mungu.
The crowd wanaosikiza neno kutoka kwa huyu mchungaji mtoto
Yote inawezekana unapokuwa na imani, yote inawezekana unapoamini, yote inawezekana unapojua Yesu anaitenda, yote inawezekana.
katika eneo la Matisi. Mchungaji.
Najua Yesu atatenda, area hii itabarikiwa na maendeleo itakuja.
Amen.
Niombee kijana.
Amen. Amen.
Toka kidogo. Ombea mimi kijana. Ombea mimi.
Mchungaji hapo anaweza kuombea
Tafadhali ngojeni kwanza kidogo, nitawapea nafasi ya kutoa matoleo baadaye.
Ombea mimi.
Acha tuanze. Mungu mtakatifu wa watakatifu wote, ninahitaji neema katika ndugu huyu, maana juzi nilipomwombea alibarikiwa. Sasa namwombea tena, namwombea tena, naomba neema sasa, naomba neema sasa, neema, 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 neema.
mchungaji.
Yesu uko mtawale, Yesu kumbuka maisha yake, tawala maisha yake. Wewe ni Mungu, pokea ushuhuda ndugu, pokea uzima ndugu, pokea yote, pokea yote, pokea neema ya Mungu, pokea amani, pokea ushuhuda, pokea furaha, pokea, pokea, pokea ndugu, katika jina la Yesu Kristo.
An upcoming
Wewe ni Mungu unastahili, wewe ni Mungu unainuliwa kila mara katika maisha yake. Baba uinuliwe, nabomoa kila mapepo, nabomoa kila laana katika maisha yake, vifungo vyote haribu sasa, bomoa sasa,
mchungaji. Wafuasi ndio hao.
Yesu tawala maisha yake kwa jina la Yesu.
Ameweza kuombewa hapo.
Haleluya. Najua Yesu anatawalanga maisha yako.
Mchungaji hapo.
Na jioni ya leo, kabla uende kulala, ninasema nitakuombea. Bwana asifiwe.
Mahubiri kutoka kwa mchungaji chipukizi.
Next nikikuja, lakini kesho tutafanya operation. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi wamesema kwa hiyo Matisi tutaleta maendeleo, kwa hiyo Matisi tutainua, hiyo Matisi itaendelea. Na lakini hao wachungaji wanakuja kuangamiza Matisi, na ninang'oa wachungaji wote, wachungaji wote, ng'oa, ng'oa wachungaji hawana uwezo na mamlaka.
Matisi eneo la kita.
Mungu ako na uwezo, na mimi Mungu amenituma nikuje nisema Matisi itapatikana maendeleo, Matisi maendeleo itashuka kwa neema ya Mungu.
The crowd. The crowd is listening to the young priest, upcoming evangelist, an upcoming evangelist from Matisi.
Fanya tu vizuri. Haleluya.
Kitale, Trans Nzoia
Mungu ni mwaminifu.
County.
Mungu anatawala. Unapokuwa na imani zaidi ya yote, Mungu anatenda. Anataka ni Mungu ajijulishe, alafu nitakuwa mimi najijulisha baadaye.
Kwa shule kwa niambianga tu mama.
Baba, katika jina la Yesu naombea huyu ndugu anapojijulisha kwa watu hawa. Yesu mpe hekima, Yesu mpe hekima. Wewe ni Mungu unastahili, wewe ni Mungu mwaminifu.
Upcoming evangelist from Kitale, Matisi,
Nakemea kila mapepo, nakemea kila laana, navunja yote, nang'oa yote,
Trans Nzoia County.
Tumeomba. Asante.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Sidiki Kemba, mbarikiwe. Anaitwa Sidiki Kemboi. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Samuel Wanjala, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Sisi tuko tu hapa chini Matisi hapa Rundo, Kitale ndogo. Tunakaa hapo na sisi tunajua Yesu ni wa neema. Yesu anatawala. Hatuwezi abudu miungu. Haleluya!
Amen.
Hatuwezi abudu miungu. Tutaabudu Mungu aliye hai, Mungu aliyefungua milango iliyofungwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aliokoa Shadraka na Meshach na Abednego. Huyo ndio Mungu tunayeabudu.
Hey.
Mungu huyo ni mwaminifu. Mungu huyo anatawala.
The crowd that is preaching is an
Mungu huyo anainuliwa.
Hivi nilikuwa nakuonyesha hivi ndo kamera inatokanga poa.
upcoming evangelist. Hey.
Anaangalia watu wenye umeweka.
Najua Yesu ni mwaminifu.
Evangelist.
Najua Yesu akikumbuka maisha yako na wewe pia utainuliwa, na wakati unainuliwa wewe pia uinue wengine. Rimakaita ni mesa rita saida rita keta. Bwana asifiwe. Yesu peke yake anatawala. Yesu peke yake atatukumbuka, atatukumbuka na kutusafisha, atatukumbuka na kutuosha, maana Mungu ni mwaminifu, maana Mungu anatenda kazi yake. Mungu atende kazi yake ndani yako, Mungu atende kazi yake ndani yako. Makanisa mengine hata si ya kiroho. Haleluya! Sema amen. Makanisa mengine sio ya kiroho, wanapoabudu Mungu wanasema hata wakemei mapepo hapo. Mungu wewe ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Sisi tunaimba ebangali lihuwa lya wele liandikwa na mwana wa wele. Haleluya. Haleluya! Ninajua na nikirudi hapa kesho, kila mtu atanipea namba yake mahali hapa, nitakuja na kitabu na kunakili. Haleluya! Nitakuwa na kunakili, na ukiwa na shida yoyote unipigie simu na mimi nitakuombea. Ukiwa na shida yoyote piga tu simu na mimi nitakuombea. Ninapoomba neema ishukie wengine, ambia Mungu hiyo neema isikupite. Ambia Mungu hiyo neema itembee na wewe.
Amen.
Haleluya!
Roho wa Mungu ashamshikia huyo mtoto.
Haleluya! Mungu atainua maisha
Upcoming evangelist.